For now tuko na Captain Nyota mwenyewe. Alikuwa ameenda Nairobi na kwa sahi amerudi Mombasa. Nataka tumuulize nini ilimtuma Nairobi kwa sababu kuna story fulani hapo ilikuwa inaleta shida pale pale kwenye neti. Mambo vipi lakini?
Mbo fresh bro, inakuwaje?
Poa sana, habari ya Nairobi.
Kama kawa tu. Fresh barida kule.
Alafu kuna time umekuwa hapa ukafanya fanya mambo alafu ukavuka ukaenda Nairobi, kawa kuna shida fulani, mkaa kuna nini, tuseme ni kipindi fulani ni wewe na presenter fulani wa Radio Mo Radio. Je, unaweza tuelezea what happened?
Oh, as in chenye kilifanyika kati yangu na yeye kivipi yani?
Na huyo Yuge na huyo nini Yuge mpaka ukapatikana ukaenda ukatoroka, ikisemekana kwamba umetoroka kwenda Nairobi juu ya hiyo story.
Yeye alikwambiaje ulivyoenda mhoji? Alikwambiaje?
Yuge alisema kuwa kuna venye ulikuwa unamchafulia jina hapo kwenye mitandao.
Jina. Na wewe umetufuatilia kutokea lini mimi na Yuge kwenye mitandao ya kijamii umetufuatilia tokea lini?
Kweli nimekupata pale mtandaoni ukiwa unaandika maneno fulani hapo kumuhusu Yuge pale Facebook. Pale Facebook kuhusu Yuge maneno fulani hapo.
Kumuhusu Yuge, si ndio?
Ndio nilikuwa nataka utuelezee hiyo issue, wewe na Yuge mmeenda vipi, mmemaliza vipi ama inaendelea vipi?
Issue haijaisha, lakini yeye ndo alianza mtandaoni kunichokoza. Alafu wajua amechokoza mtu ambaye hamwezi. Yaani kiukweli, yaani kiufupi haniwezi. Amenichokoza, alafu mimi nami nikampigia ile kwamba namrudishia na mimi kuchokoza. Sasa zikamlemea zile. Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, ulikuwa unaona leo nikiposti hivi kuhusu Yuge, naye kesho anaposti hivi kuhusu mimi. Sasa ikamlemea akakaa, unajua. Watu wengine hawezani mizaha ama matani vile tunasema, sio? Sio kuwezana. Akaona kama yeye namchafulia jina, mimi sikulalamika vile, sio? Alafu yeye ndo akakwenda kushtaki vitu kama hivyo, ndo nikakamatwa. Lakini baada ya kukamatwa, jioni yake wewe uliona pia nimepost kwamba nimetoka vitu kama hivyo. Yaani kwa njia yoyote aniwezi kivyovyote, hata akaenda kushtaki sijui kwa nani, kitengo gani, haniwezi, na ndio hivyo.
Tumalize hii kesi.
Itakuwa
Nani alikuwa mastermind wa hii kiki na mlikuwa mnataka kuachieve nini na iliwa cost kiwango gani? Rahisi tu.
Machambali cheki, hakuna jambo na kiki. Mshikaji yeye alikachiki ukweli. Na mimi nilikuwa na issue zangu Nairobi, na hata baada ya kwenda Nairobi ilikaa siku mbili, nikaondoka nikasafiri nje ya nchi kabisa. Ndio maana kuna kipindi ilikaa kule alafu sikuposti baada ya ile issue ya Eric Omondi. So mshikaji akadhani kwamba sijui nimetoroka Nairobi kwenda huko, akasema sijui bado atanifuata huko Nairobi. Mpaka sasa hivi ameogopa. Nimekuja Mombasa sasa hapa airport na nitakaa Mombasa kwa siku kadhaa before nisafiri tena nje ya nchi, lakini hakuna kitu ambacho atanifanya mchizi.
Naomba simu yako.
Simu yangu usanitize hapo Faididi.
Yeah. Hata mimi sitafinya kitu yote, wewe ndio utafinya simu yako. Mimi nakudirect tu vile utawafinya.
Simu yangu iko kwa gari mzee.
Nataka nione conversation yako wewe na Yuge basi.
Na Yuge, Yuge sichati naye.
Yeah. Uchat naye.
Sichati naye.
Sababu unajua watu wengi wanasema hiyo ni kiki.
Eh?
Watu wengi wamesema kwamba hiyo ilikuwa ni kiki.
Kwa sababu yule jamaa aliyekushika ni nani?
Sasa ndio ilikuwa
Kwanza, yule aliyekushika.
Mimi sijui mimi.
Humjui.
Sijui.
Lakini ushai kumuinterview, si ndio?
Sio yule, labda kama fanana, sijamhoji yule mshikaji. Ni huyu.
Naomba tuchambue ile video kwanza.
Aha.
Wale watu walimshika Captain Nyota, walijuaje yuko pale mahali ambapo yupo?
Nilishikwa na watu wangapi?
Nyamaza, mimi ndo naongea. Walijuaje uko pale mahali penye ulipokuwa? Kwanza. Tu, ilikuwaje walikuwa wanakutafuta mtaani na miguu tu hivi kama kuku?
Sasa miguu alikuwa iache nyumbani.
Mnatembea.
Miguu alikuwa iache nyumbani.
Walivyokuchukua, sauti kidogo. Walivyokuchukua, mbona walikupeleka direction ya Mo Radio kwenda Mo Radio badala ya kwamba mlikuwa muende stesheni?